Congratulations and a lot of credit to my players. What an amazing performance of them from the first minute.
Cha kwanza ni wapongeze wachezaji wangu kwa mchezo mzuri.
Because we played now 3 games in 7 days,
Wamecheza vizuri mno leo, kwa sababu tumecheza michezo mitatu sasa ndani ya siku 7, lakini tumeweza kupata matokeo mazuri na kuwafurahisha mashabiki wetu wanaokuja uwanjani kutupa sapoti.
went from the first minute to take the game in our hands, to try to make a game for the beautiful supporters came play. But not only that, I really for the attitude of my players, the intensity of them, this is what we want.
Lakini kikubwa nawapongeza wachezaji wangu tena kwa mchezo mzuri. Kilichobaki sasa ni kufanyia kazi timu icheze vizuri kipindi cha pili.
Now we just have to keep on the games we come on, but step by step we are on the right direction.
Tumekuwa tukicheza vizuri kipindi cha kwanza kuliko cha pili. Tutaendelea kubadilika mdogo mdogo kuanzia kwenye mechi zijazo.
A lot of credit
Kipekee nalipongeza pia benchi langu la ufundi kwa kazi nzito ambayo wanaifanya.
for the players. I would also like to congratulate and thank you for my staff for we work 24 hours to do everything.
Wamekuwa sehemu ya kuwafanya wachezaji sasa warejee kwenye ubora wao.
We have the players, of course, amazing group of players.
Ndiyo maana timu inapata matokeo mazuri. Nimekuwa nikisisitiza sana timu kuwa compact, kukaba pamoja, kukimbia pamoja na kutengeneza nafasi za mabao pamoja.
We have amazing group of staff, amazing supporters. We just
Ndiyo maana sasa mnaona hata mabao tunayoyafunga ni mengi, ni kwa sababu wachezaji wangu wanajua muda upi ni wa kukaba na muda upi washambulie, na wakati wanashambulia wanapaswa kuwa katika eneo lipi.
Now we just stay compact from defenders has to be around 35 meters. We have to stay close to each other because when we press we stretch, it's very so
Ndiyo maana hata magoli mnayaona kwa urahisi. Siwezi kusema Mzize ndo amecheza vizuri kuliko wengine, kwa sababu pasipo hao wengine msingemuona akicheza vizuri kama mnavyosema.
work massively. Everyone has to run, sprint, the ball, but just do the job.
Timu yote inapambana, ndiyo maana mnaona matokeo mazuri na performance pia nayo pia ni nzuri kwa wachezaji wangu.
The team will suffer. We don't want I also have to give a lot of credit again to the whole team, how they defend together and how they attack together.
Lakini kiujumla timu inafanya vizuri mno, na kama timu inafanya vizuri huwezi ukampa sifa Mzize pekee kwa kila anachokifanya, bali unatoa sifa kwa timu nzima, kwa sababu inakaba pamoja, inatengeneza mashambulizi pamoja na wanafunga pia.
And this is the team is doing the work, not the team, because without the team we would also struggle. So the team is team. We need to have fantastic players, but we have a team, and this is what we are now, and this is where we can be proud of.
Ndiyo maana mimi siwezi kumpa sifa Mzize, bali naipa sifa timu nzima kwa kile ambacho inakifanya uwanjani. Kipekee tena niwapongeze timu ya Dodoma Jiji, wana wachezaji wazuri na wana timu nzuri pia, na wanacheza vizuri mno, lakini leo wamekutana na ugumu wetu, ndiyo maana tumeweza kupata matokeo mbele yao, lakini wana timu nzuri mno.
Very, very difficult play against very, very also very they have easy at all. Team is well coached, well structured, and I also would like to give them the credit for a fair and tough game.